Islam, takbir, takbir, Allahu akbar. Rafiki yangu, kuwa Muislamu ni maneno machache, utatamka vile nitakavyokuambia, sawa?
Eh.
Shika maiki kwa mkono wa kushoto, kisha onyesha kidole moja ukimaanisha Mungu mmoja. Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa la wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na nimekubali na kutamka kwa ulimi wangu na kusema kwa roho yangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na nimekubali na kutamka kwa ulimi wangu na kusema kwa roho yangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu, takbir. Sasa tayari maneno haya kukubali Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad kama mtume wake wa mwisho, tayari umeshakuwa Muislamu. Kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, tayari imekufanya wewe kuwa Muislamu. Maneno haya machache ndiyo ujumbe wa manabii wote, Mwenyezi Mungu mmoja na kumkubali mtume wa zama hiyo. Tayari wewe Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Majina yako mengi. Kuna Adam, jina ya Kiislamu; Idris, jina ya Kiislamu; Nuh, jina ya Kiislamu; Hud, jina ya Kiislamu; Saleh, jina ya Kiislamu.
Salim.
Saleh ama Salim?
Salim.
Salim, takbir! Salim, umechukua jina nzuri, jina safi kabisa. Salim, kuanzia leo utakuwa unaitwa Salim. Pili, sasa Uislamu kwa kuwa ni dini ya Mungu, unakuwajibu wewe kwa siku mwabudu Mwenyezi Mungu mara ngapi? Tano, sala. Na katika kusali kuna kutawadha.